Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni tofauti tofauti ya watu bwana, baada ya Karima Story kusema kwamba Harmonize mke wake kaweza kujifungua mapacha na kuna mtu fulani atakoma kweli kweli. Sasa sijui ni nani huyo, labda ni WOLPER au nani au nani. Huyu hapa anasema kwamba yani kuzaa na mzungu huwezi amini kama mtoto ni wako, maana mtoto anafanana na wazungu.
Hatujui.
Kila ukimwona mwanaume wa kizungu upo karibu na mke wako unahisi mtoto ni wake.
Da, kweli kabisa. Unajua katika vitu ambavyo wazungu kidogo wenyewe si Mungu aliwabariki, si alifanyeje, damu yao waga ni kali sana.
Damu yao kali.
Yaani hapo unakuwa na mshikaji uchiki hata
Kwa hata kama akitoka labda ni nataka kufuata labda damu yako pia mwanaume ilikuwa ni kali sana kidogo, atatoka yani kaweusi yani mbali, lakini nywele kila kitu
Nywele ya mzungu. Kwa Harmonize Harmonize anazaa mzungu.
eti nywele ya mzungu.
Sasa unakuta changamoto sasa. Kwa mimi msho wangu mbona msho wangu ni yupo hivi afu mimi niko hivi. Unajua yani wazungu kidogo labda Harmonize anaweza kawa na damu ya Kimakonde ni kali sana, akatoka mtu niga kama Harmonize tu yani jeshi. Kwa lakini kwa wazungu ambao tuna watu ambao tuna mimi ambao nishawahi kuwaona wazungu ambao wameolewa na Waafrika na au mzungu au Mwafrika kaolewa na mzungu, wanakuja wanazaga tu wazungu wale wale na yeye pia.
So akina Mange Kimambi,
Mange Kimambi unaona yeye pia watoto wake walivyo nini.
mzungu yana damu ya moto.
Wale ni hatari sana wale. Yaani wale si zile jini zao si ni za aje. Wale ni hatari sana.
Kwa kama umemuoa kama labda let's say labda wewe ni mzungu alafu ukoa mwanamke wa Kiafrika.
Okay.
Yani tusemeje, yani hapa nataka nizungumzie kwamba yani kucheat kumbe inakuwa ni vyepesi sana.
Harmonize kwa kifanyeje? Kwa maana yani kwa mfano umeoa mwanamke, umeoa wewe ni mzungu au wewe
Labda tuseme kwamba wewe ni mzungu sawa, alafu umeoa mwanamke wa Kiafrika, alafu mtoto akatoka niga, sio wako huyo.
Okay. Okay. Yeah, yule sio wa kwangu. Tampiga mno. Yaani naamini, yani kwanza hawezi. Kwa sababu najua wale wazungu bana, kwa maana yake kwa mfano kama Sara angekuwa
Angekuwa
ni Mwafrika, afu Harmonize ni mzungu, afu akaja akazaliwa mtoto mweusi, yule jamaa asingekubali.
ni mzungu
Harmonize asingekubali, asema hapana, wewe unajua usinichezee. Mimi mtoto sio wa kwangu.
Kwa ile damu aga ni moto.
Wale wazungu yani ndio kitu ambacho kipekee wanachojivunia. Wanachojivunia kwamba bana sisi tuko hivi, tuna damu yetu kali sana. Kwa hiyo Harmonize ndio maana hapa anasema kwamba yani ukizaa na mzungu bana unakuwa uamini amini. Kwa kama tu mke wako yuko amesimama na mzungu unasema ndo babake na huyo mtoto. Au nichezeshe, mbona dina nywele, mbona mimi anashindwa kunifuata mimi jamani?
Mbona kama anafanana fanana.
Kwa hiyo kunifanyia hivi? Kumbe hapana, wazungu ndo walivyo yani. Kwa hiyo Harmonize amepata kazungu.
Pata kazungu.
Kwa mara ya kwanza tunapata kazungu ka kwetu yani tunajivunia.
Wa Makonde kule wana
Kazungu ketu sisi, akaja kaka president baadaye kule. Unajua ndo kama kina walivyo kina Modweji hivyo, nani.
Unashangaa kale kanaenda kuwa ka rais huko Italy huko.
Akaenda kwa babangu mimi anatokea Tanzania, kama watu walivyo kina Obama.
Lakini mamangu ni hapa hapa.
Mamangu anatokea hapa hivi. Nataka hata Obama ni hivyo hivyo yani. Babake tukuja kumuona.
Ametoka Kenya ameenda kutawala huko Marekani huko.
Babake sisi tunasema Konde Boy, yuko mtoto kwa anashikilia bendera ya Italy kule, sasa sema burudani wa Tanzania tumeweza kuiteka dunia. Worldwide. Konde Boy asante sana, hongera sana kijana. So pata kazungu. Hivi wazungu ni hatari, wale ni dhahabu. Wazungu wale ni hatari, alafu mzungu anajua anaongea Kimakonde fresh sana. Kuta mzungu anaongea mzungu anapiga Kimakonde hatari. Analima
Eti mzungu anaongea Kimakonde.
mzungu yani yuko busy kabisa, ni chorea chocheri ni fresh kabisa kina Kimakonde boy fresh sana.
Huyu mwingine anasema kwamba watakufa ambao hawana watoto kina Jux, wale waliotembea na wanawake kufanya ngono badala ya malengo ya kutembea na mtoto mzuri kama Vanessa afu haumpi mimba. Huo ni ujinga wa kiwango cha lami.
Da. Kwa watu wanamwandama Jux tena. Huenda ilikuwa ni mipango yao kwamba sasa hatujafikia pointi ya kuzaa. Unajua kuzaa waga ni maamuzi, ni makubaliano ya wote wawili, mke wangu, mume wangu. Tunataka tupate mtoto, kwa hiyo tunafanyeje? Tunafanya 1 2 3. Kwa hiyo unapata mtoto. Lakini sio kwamba eti Jux hapendi kupata mtoto sasa hivi, umri umeshafikia, unaruhusu. Sio kwamba anakosa pesa ya kumlisha mtoto wake kufanyaje, anaweza kila kitu, lakini ndio hivyo, huenda kumpata mwanamke ambaye alikuwa tayari kumzalia.
Huyu hapa anasema kwamba utakoma wewe ambaye huna mwana Karima Story. Sisi tumezaa, tunalea sasa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kwani mimba ya WOLPER ilishaga wapi jamani?
Siku aliyomtumbua jipu Dodoma, Harmonize na yeye akajitangaza na mimba.
Da. Watu wanaenda mbali, wanakumbuka mbali. Mimba ipo, sasa wanataka endelee kuitangaza. Ukienda tena ukiendelea kuitangaza sema uko wanarudishia watu.
Kwani wewe ndo wa kwanza kuzaa?
Kwani ndo wa kwanza kuzaa? Kumbe watu kuna wengine tena wanataka wapewe taarifa mimba inaendeleaje. Lakini wengine tena wakwambia wewe ndo wa kwanza kuzaa, unatulingisha si tumbo. Mambo ni mengi sana kiukweli. Na kumridhisha mtu ni changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba ameshatengeneza account fake ya mtoto wa Harmonize.
Watu wako moto.
Anasema kwamba Karima Story ndo tumezaliwa jana, watoto wa Harmonize tupo mapacha. Anajitambulisha mwenyewe.
Watoto wa Harmonize wanakuja kucomment kwenye post ya Karima Story. Watoto wa Harmonize tupo mapacha.
Kwa sasa kwamba kwani Karima Story wewe ni mgumba? Kwa sasa kwamba mbona yeye hajatuma au wewe ndo unatoboaga siri zake? Kwamba Harmonize mbona hajasema?
Mbona hajaposti mtandaoni, watu mnaamua kujiongeza. Hawaoni ndio hivyo kwa sababu bado ni vichanga na labda mila yao. Ameshaambiwa bana mtoto akiwa mdogo haitakiwi mtangaze mpaka atakapofikisha siku zake zile si 40 si siku ngapi, akiwa anatoka nje ndio watu watamuona. Kwa lakini sasa hivi hatakiwi umwanze kumposti posti mtoto mchanga kama yule.
Sasa kwamba kwa Diamond ni kawaida, ila kwa haya raia, kwa hawa raia ni kitu cha ajabu kidogo. Kwa sababu kwamba Konde piga kazi, family imeongezeka. Kwa sababu kwamba sasa nani aumie Karima Story wakati sasa hivi kila mtu ana watoto kuanzia watano na kuendelea.
Kila mtu kila msanii au kila mtu.
Kila mtu.
Wengine hatuna watoto wengi hivyo bwana. Jamani, mbona wanataka kutupambikizia kesi sisi watoto watano?
Kwa sababu kwamba kumenoga wajumbe. Kwa sababu kwamba umeona huruma, kwamba namuonea huruma WOLPER, atajuta kuzeeka, atajuta kuzeeka chooni.
Nini hizo? Na mambo yatajie sisi.
Kwa sababu kwamba sasa unamwona mgumba wa kuteseka ni nani? Tumia akili wewe. Simba na watoto mpaka South Africa. Kwa sababu kwamba kwani mimba ya WOLPER, huyu nimerudia. Kwa sababu kwamba kwamba utakoma wewe ambaye huna mwana, sisi tumeshazaa. Unaona, kwa sababu kwamba kumbe tembo huwa anazalisha watoto wawili wawili, simba ni moja moja. Yaani hii ni point inaweza kutumika.
Kwamba Watu watachukulia point kabisa. Tembo anazaga watoto wawili wawili, alafu simba ni moja moja. Simba lakini ana watoto wengi. Kama sisi tunawapa tu hongera wote. Harmonize pia, kwa sababu unajua ndo mara kama sisi mtoto ambaye atakuwa anajulikana ndio huyo atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wale wengine ambao wanasema sio kina Mange Kimambi ashasema kwamba na watoto wengine huko, sisi hatuwafahamu. Kwa hiyo tunampa hongera sana kwa kupata mwanamke na kuzaa naye. Alafu anatuletea kazungu.
Huyu hapa anasema kwamba sasa afe kwa pressure kwa lipi? Ingekuwa kazaa na Mobeto afadhali. Ila hiyo sura ya Harmonize imechanganyikana na pua ya Sara. Yaani watu ni wajinga.
Watu wana mambo sana. Da. Umfanyie nini binadamu aliziki kwamba umefanya kitu chema?
Hawezi.
Maisha ni ya kwako, lakini mtu anaamua kukunyanyasa tu, kukuongelea vyovyote tu ili ila kukere.
Kwa sababu kwamba nimeshangaa kwa kweli, kwani yeye ndo wa kwanza kuzaa. Hata mama yangu alinizaa na mimi nitazaa, wengine watazaa. Anasema kwamba mambo ya kushangaa, hebu mwacheni umbea bwana wa kishamba. Bwana, Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Maneno ya watu.
Chao.